Mbunge wa jimbo la Ndanda Cecil David Mwambe amelishauri baraza la madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Masasi kuyatumia makampuni ya ujenzi ili kuingia nao ubia kukamilisha miradi kwa makubaliano maalum ya kuwalipa kidogo kidogo, kwani inawezekana.
Sasa hivi tena, mwenyekiti, nikueleze, makampuni mengi ya Kichina yanapata mikopo kutoka kwenye serikali yao. Kwa hiyo mkikaa nao wale vizuri na mikataba yao, mkaonyesha na business plan yenu mnavyotaka ili jambo liwe, mnaingia nao mikataba milaini na wanafanya kazi inakamilika, mnaweza kuwalipa ikiwezekana hata kutokana na mapato ya hiyo kitu. Mkiingia nao joint venture, kwa nini tusifanye PPP? Kwamba sisi tuna kiasi kidogo, mwingine naye aje aongeze, akishaongeza na yeye tunakamilisha, tunakulipa kidogo kidogo miaka 5, miaka 10 kadri tunavyokwenda, badala ya kung'ang'ana hela yote itoke hapo kwenye halmashauri. Kwa hiyo tuanzishe sisi na mtaji kidogo tulionao, tutafute watu ambao tutaingia nao ubia kwa terms zinazoeleweka kwa kipindi fulani, tutakuwa flexible zaidi na gari tunaweza tukaanza kulitumia ndani ya muda mfupi tena kwa kutumia teknolojia ya kisasa, badala ya kung'ang'ana labda mambo ya matofali, tukawa tuna ghala ambalo hata labda nusu lina tofali, nusu nyingine inayobaki kuna chuma pamoja na mabati, likafaa. Maghala hivyo yako mengi na tumeona maeneo.
Pia aliendelea kushauri kujikita katika utekelezaji wa miradi yenye tija kwa jamii inayowazunguka na isiyochukua muda mrefu ili kuiongezea pato halmashauri hiyo.
Kwa sababu tutaanza kukusanya mapato karibuni pamoja na nia yetu njema, lakini tuanze sasa kujenga ghala la upande wa Ndanda kama ambavyo tulikubaliana originally wakati tunatengeneza haya, tukaachana na kufikiria hayo mambo ya shughuli, mradi ambao hauwezi kutupa faida siku za karibuni. Lakini ghala likisimamiwa vizuri, na tena tunaweza tukapata option ya kubadilisha mkandarasi, tukaanza kuona tena viwango vilivyotumika na mambo mengine likajengwa.